Yes, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba safari za ndege zimeanza tena Irani baada ya kusitishwa. Ratiba ya safari za ndege imerudi kama kawaida nchini Irani baada ya hali ya usalama kuwa ni nzuri saa 6 tu kabla ya muda wa mwisho ambao ulitangazwa wa kusitisha safari za ndege. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Irani imeeleza kupitia taarifa kwamba baada ya kuhakikisha usalama wa safari za ndege, vikwazo vyote vilivyowekwa vimeondolewa na kuwa mashirika ya ndege sasa yanaruhusiwa kuendelea kupanga ratiba zao za safari za ndege. Vyombo vya habari vikinukuu msemaji katika mamlaka ya usafiri wa anga vimeripoti kuwa safari zote za ndege zilifutwa kutokana na vikwazo vya kiutendaji japo bila ya kutoa maelezo. Awali msemaji katika mamlaka hiyo ya usafiri wa anga ameeleza kuwa safari kutoka uwanja au viwanja vyote vya ndege nchini humo vinasitishwa hadi saa 12 asubuhi ya leo hii Jumatatu. Wakala wa usalama wa anga katika Umoja wa Ulaya ameyashauri mashirika ya ndege ya Ulaya kuepuka anga ya Irani angalau hadi Oktoba 31 wakati wakiendelea kutathmini hali ya usalama wa anga. Irani imesitisha safari zote za ndege siku ya Jumanne baada ya kuvurumusha makombora kuelekea Israeli katika shambulio ambalo serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu iliahidi kujibu mapigo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Urusi imeshambulia ngome mbili za wanamgambo nchini Syria. Jeshi la anga la Urusi limefanya mashambulizi katika ngome mbili za wanamgambo nchini Syria nje kidogo na Al-Tanfi ambayo ni kambi ya jeshi la Marekani. Jeshi la anga la Urusi limefanya mashambulizi katika ngome mbili za wanamgambo nchini Syria nje kidogo na mji wa Tanfili ambayo ni kambi ya jeshi la Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi la RIA. Wanasema shirika hilo la habari limemnukuu kiongozi katika kituo cha Urusi cha maridhiano ya upande ambao wanahasimiana nchini Syria, Oleg Acha. Hata hivyo hakuweka wazi eneo ambalo limefanyika mashambulizi hayo, japo limeeleza kuwa wanamgambo hao wameondoka katika eneo hilo ambapo linapakana na nchi ya Jordani. Wakati Urusi ikifanya mashambulizi hayo kule nchini Urusi, tunaambiwa jeshi la Ukraini na lenyewe limeshambulia kituo cha mafuta katika eneo la Crimea. Ukraini imesema mapema leo hii Jumatatu kwamba vikosi vyake vimekishambulia kituo cha mafuta katika eneo la Crimea ambalo linadhibitiwa na Urusi tangu mwaka wa 2014. Kiev imeongeza mashambulizi ambayo yanalenga sekta ya nishati pamoja na Urusi katika miezi ya hivi karibuni, ikiamini kwamba maeneo hayo ndiyo yanaipatia Urusi jeuri ya mapato na kuendeleza uvamizi wake nchini Ukraini ambao unapindukia mwaka wa tatu sasa. Mamlaka zilizowekwa na Urusi huko Crimea zimesema kwamba shambulizi ambalo limesababisha kuzuka kwa moto katika ghala la mafuta katika mji wa bandari wa Bahari Nyeusi wenye watu takriban 70,000, lakini hakukuwa na majeruhi ambao wameripotiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi wakati huo huo imesema kuwa droni takriban 12 kati ya 21 za Ukraini zilirushwa usiku kuchwa na zilidunguliwa. Ukraini imesema kwamba mashambulizi hayo ni kisasi cha haki kwa mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu yake ya nishati ambayo yamewaingiza mamilioni gizani. Na tutizame ambacho kinaendelea katika upande wa bara letu hili ya bara Afrika, na moja kwa moja twende mpaka Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba zaidi ya raia milioni 17 wa Msumbiji kumchagua rais mpya. Zaidi ya raia milioni 17 wa Msumbiji wanatarajiwa kumpigia kura rais mpya siku ya Jumatano katika uchaguzi ambao haujahusisha au amhusu kabisa rais aliyoko madarakani Filipe Nyusi ambaye anamaliza muhula wake wa pili. Chama cha Rais Filipe Nyusi cha Frelimo kimeshika hatamu tangu nchi hiyo ilipojipatia uhuru wake kutoka kwa Ureno mwaka 1975. Mara hii Daniel Chapo aliyezaliwa baada ya uhuru wa nchi hiyo ndiye atakayewakilisha chama cha Frelimo kuwania urais wa nchi hiyo. Wagombea wengine ni pamoja na Ossufo Momade, kiongozi wa chama cha Renamo tangu 2018 ambaye alishindwa katika uchaguzi wa urais mwaka wa 2019 kwa Nyusi, na Lutero Simango wa chama cha MDM, chama ambacho kiliundwa mwaka 2009 kutokana na mgawanyiko katika chama cha Renamo. Raia wa Msumbiji wanatarajia kuwa rais mpya Analeta amani katika nchi hiyo maskini yenye utajiri wa mafuta pamoja na gesi ambayo imekumbwa na msukosuko wa vita vya waasi hasa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo kwa karibu miaka 7 sasa. Hayo ya Msumbiji, mpenzi mtazamaji. Kule Kongo tunaambiwa kwamba meli ambayo ilizama imeonekana kina cha mita 200 katika maji ya Ziwa Kivu. Waziri wa mambo ya ndani nchini Kongo, Shabani, amefahamisha umma kuwa wapiga mbizi wa ndani ambao wanashirikiana na kikosi cha wanamaji cha Sadiki wamewaambia kuwa meli MV Medris ambayo ilizama siku ya Alhamisi ya Oktoba 3 imepatikana siku ya Jumapili hii katika kina cha mita 200 katika maji ya Ziwa Kivu huko Goma. Taarifa imethibitisha kwa vyombo vya habari na naibu waziri mkuu pia waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Shabani punde baada ya kuwasili katika mji wa Goma hapo siku ya jana Jumapili. Shabani, waziri huyo, alikutana na wapiga mbizi wa ndani ambao walishirikiana na kikosi cha wanamaji cha Sadiki ambao walisema kwamba wameiona meli hiyo ya MV Merdi kwenye kina cha mita 200 katika maji ya Ziwa Kivu. Meli hiyo ya MV Merdi ilizama Oktoba 3 kwenye maji ya Ziwa Kivu karibu na bandari ya Kituru huko Goma, ambapo idadi kamili ya watu waliokufa haijulikani, huku baadhi wakisema kwamba ni 34 na wengine zaidi manusura wakifikia 80. Nao anakuambia mashirika ya kiraia katika eneo hilo pamoja na kamati ya uhamasishaji au wahasiriwa wametangaza kuwa mamia ya watu hawajapatikana mpaka sasa tangu waasi wa M23 kudhibiti eneo la Shasha. Wakazi katika mji wa Minova huko Kivu Kusini wamekuwa wakilazimika kupitia Ziwa Kivu hadi kufika katika mji wa Goma, huku miito kuitaka serikali kumaliza vita kati yake pamoja na waasi hao ikiendelea ili kuepukana na ajali za majini katika eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, tutoke pale Kongo moja kwa moja twende mpaka nchini Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba zaidi ya watu 350 wamekufa kwa kipindupindu nchini Nigeria. Zaidi ya watu 350 wamekufa kutokana na ugonjwa wa kipindupindu nchini Nigeria katika miezi 9 ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Takwimu katika kituo cha kudhibiti magonjwa cha NCDC kimeonyesha kuwa hiyo ni ongezeko la asilimia 239 katika kipindi kama hiki cha mwaka uliopita. Mamlaka nchini Nigeria zimesema kwamba ugonjwa huo sio kwa kawaida nchini humo, lakini kwa sasa maeneo mengi nchini humo yanakabiliwa na ukosefu wa maji safi pamoja na salama na makazi duni katika miji pamoja na vijiji. Idadi ya washukiwa wa ugonjwa huo wa kipindupindu iliongezeka kutoka watu 3887 mpaka 10837 mwaka uliopita, na wengi wa wale ambao wameathirika kuwa ni watoto chini ya miaka 5. Nigeria inakabiliwa na janga hilo wakati ambapo inakabiliwa na mafuriko ambayo yamesababisha takribani ya watu milioni 2 kuyahama makazi yao.